Ama kweli hujafa hujaumbika. Hata kichwa kikiwa kina maumivu kidogo, basi shukuru Mungu kwa sababu wapo wenye mateso zaidi yako, na ukiwaona huenda ukapona kabisa. Ni hapa mkoani Geita, ndani ya mji mdogo wa Katoro, kata ya Nyamigota, kijiji cha Inyala, katika kitongoji kinachofahamika kama Mabamba. Ni nyumbani kwao na dada anayefahamika kwa jina la Anastasia Jacobo, ambaye maisha yake, sura yake haina nuru hata kidogo. Ni masononeko moyoni mwake, ni machozi machoni pake, maumivu makali mwilini mwake. Ni mwaka mmoja umekatika ukienda mwaka wa pili, bila kuoga, bila kunyanyuka kutembea, madonda makubwa sehemu ya kukalia, hawezi hata kukaa, analala ubavu muda wote. Ni katika godoro la nyasi, nyumba ikiwa haina sakafu, mvua ikinyesha, maji kumlowanisha na unyevunyevu kubakia chini ya godoro lake ambalo ni la nyasi. Haja kubwa inamtoka pasina kujua, yani inamtoka bila kutarajia. Hii ni kwa sababu amekosa msaada wa kifedha. Ni kutokana na ajali aliyoipata mwaka 2022, tatizo likishindwa kutibika kutokana na hali duni ya kimaisha. Tatizo hilo limeendelea kumtesa. Kwani nini hasa ni shida? Mimi Juma Zakaria nikiwa na kipaza sauti cha Storm FM, nyuma ya kamera kiwepo Amon Bebe, naingia chumbani anapolala dada Anastasia kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kunyanyuka. Inahuzunisha, lakini anaanza kwa kuhadithia nini kilikuwa chanzo hadi amefikia katika hatua hii.
Nikaenda na mtoto wa kaka mdogo. Sasa nikaenda kutoa maembe. Nilipoenda kutoa maembe ile nafika tu kwenye huo mti wa maembe. Nikafika nikachungulia kwa ndani. Ile nachungulia hivi kuna embe nikaonamo, nikawaambia kuna embe humu likubwa lizuri. Ila moyo ukaona sitakufanyaje kupanda. Kuna wadada walipita wanapeleka Katoro maembe kuuza, ikabidi tu na mimi nifanyeje. Kasema ngoja na mimi nipande nitoe nikauze nipate hela ya sabuni. Nikawa nimepanda sasa, ila kila nikishika mti kupanda moyo unasita. Mimi nikawa nimelazimisha, nikapanda humo, nikatoa embe la kwanza, embe la pili, la tatu, nikasema ngoja sasa nifuate lile embe. Ile nafikako kwenye lile embe, ile tunanyoosha mkono kulitoa, ndo nimedondoka. Sikuteleza wala mti haukuvunjika. Ndo nika hapo. Nikamwita huyo mtoto wa kaka, nikamwambia chukua nguo unifunike. Nikakaa hapo. Ndo dada alikuwepo hapa akawa amesikia ile nadondoka, akawa amekuja. Akaniambia nasimama twende nyumbani. Nikamwambia siwezi. Sema simama nimekukalisha. Nilimuuliza kwanza, kwani hapo umenikalisha? Akasema eh. Nikasema mimi naona kama vile sijakaa kabisa, yani niko hewani tu. Akasema hamna, nimekukalisha, nasimama twende nyumbani. Nikasema siwezi. Ndo akaja huyo, kuna bibi akaja na mwanamke mwingine alikuwa anapita, wakawa wamenibeba hapo akashindwa. Kuna kaka alipita na baskeli, wakawa wameniweka kwenye baskeli sasa, yani kukaa siwezi, wakaenda tu wamenishikilia. Ndo wakawa wamenileta hapa. Wakanichemshia maji, ndo wakawa wamenikanda miguu. Aliyekuwa ananikanda nikamuuliza, vipi hayo maji ni ya moto? Akasema ni ya moto kabisa. Nikasema yani mimi hata sisikii vinaungua, naona tu kama vile ya baridi. Akasema hamna, ni ya moto. Nikasema ndo tukakaa hapo. Ndo akawa wamenipeleka sasa huko Katoro. Wamenipeleka Katoro, akadai vipimo havipo. Tukatoka hapo ndo tukaenda Geita.
Anaelezea nini kiliendelea baada ya kufikishwa hospitalini Geita.
Tulifika Geita nikapimwa X-ray. Ndo tukaambiwa kulazwa hapo, tukalazwa siku ngapi, tukaambiwa kwenda Bugando. Tuliambiwa uti wa mgongo ndo umevunjika. Ndo tukaambiwa kwenda Bugando. Sasa hela ya kwenda huko ndo ikawa imekosa. Ikabidi tu anirudisha hapa nyumbani.
Baada ya kurejeshwa nyumbani kwa kukosa pesa ya matibabu, ndipo maisha ya Anastasia yakawa kilio na mateso. Hawezi kunyanyuka, haja ndogo inatoka kwa kutumia mipira maalum, huku haja kubwa ikitoka bila yeye kujua. Da.
Kweli nilikuja hapa nilikuwa siwezi kujigeuza, nilikuwa ni wa kugeuzwa, kukaa nilikuwa siwezi. Toka nimedondoka natumia huu mrija, haja ndogo.
Haja kubwa.
Haja kubwa yenyewe inapita tu hivyo hivyo, hata sijui hivi labda imekuja amna. Ni yenyewe inapita tu.
Kukaa bila matibabu kulipelekea dada huyu atokwe na vidonda vikubwa sehemu za kukalia, kiasi cha madonda hayo kula nyama na kuchimba shimo kufikia mifupa. Maajabu ni kuwa vidonda hivi ni vikubwa, lakini alikuwa hasikii maumivu. Lakini watu wakimtazama, wale ambao wanakuja kumtembelea, wanatokwa na machozi.
Sasa hivi kilichobaki, yani nilipoendelea kukaa hapa kuna vidonda vilitokezea sehemu ya kukalia. Kikubwa kabisa kikachimba hadi mfupa wa ndani ukawa unaonekana. Ndio nikawa ni wa kulala tu hivyo hivyo. Nikikaa hivyo hivyo kinazidi. Wakatumia dawa kidonda ndio kikaenda kinapungua. Kuna dokta alikuja akaniletea dawa ya kumeza na ya kupaka. Sasa hivi bora hicho kidonda chenyewe kimekauka, ila vimebakia vidonda viwili ndio vinavyofanya nakaa nimelala muda wote. Kingine labda miguu hizi ndo hazina nguvu kabisa, siwezi hata kusimama kuanzia huko kwenye kiuno kushuka hivi chini hivi.
Ehe, hapo angalau
Maumivu nilikuwa sikii, yani hata kama ukinifinya sikii. Watu walikuwa wakija, hebu tuone hicho kidonda, nikiwaonyesha hadi wanaanza kulia. Kilikuwa kikubwa, ila mimi maumivu sasa ndio nilikuwa siyasikii. Hata miguuni sasa hivi maumivu sisikii chochote. Ila sasa hivi namshukuru Mungu, bora bora kidogo. Ni hivi vidonda vya pembeni vyenyewe nakuwa nasikia maumivu, naumia.
Anastasia kwa sasa haogi, amemaliza mwaka mmoja na ameingia mwaka wa pili, huku baadhi ya siku akikosa kabisa hamu ya chakula.
Kuoga kweli siogi. Kuna kipindi mama hivi alikuwa
subiri kwanza. Eh? Twende.
kuoga, kuna kipindi mama alikuwa anakuja, mke wa baba mkubwa alikuwa anakuja ananiletea maji, wananiweka kama hapo, ananiosha. Ila sasa sijui ikasemekana kuoga na ili limdija linaharibika, ndo akawa ameacha, nikawa ni wa hivyo hivyo tu, kuoga siogi. Japo tu hizi miguu daktari aliniletea kuna dawa tunakuwa nasafisha, ndo inakuwa hivi.
Kwa uogi kabisa.
Siogi.
Una muda gani hadi sasa ukiwa hauogi mpaka leo? Ni kama muda gani sasa?
Sasa hivi mwaka utakomesha.
Mwaka mzima. Unajisikiaje labda kwenye mwili unaona kuna mabadiliko, yani kumaliza mwaka mzima bila kuoga?
Hivyo hivyo unapokuwa unaacha kuoga viupele hivi vinatokea.
Wakati akiwa katika taabu hii ya afya, Anastasia na mtoto mmoja ambaye wakati anapata tatizo hili alikuwa na mwaka mmoja. Maskini hata mwanaume aliyepata naye mtoto huyu, baada ya shida zote hizi hatoi matumizi, yani kiufupi amemtelekeza Anastasia.
Yaani kipindi napata hii ajali, mtoto alikuwa na mwaka mmoja na miezi 3. Toka hiyo siku nimedondoka ndo akawa ameacha kunyonya. Maana nilimwacha nikaenda Geita, nilienda ukako tu siku. Kipindi sijadondoka, sijapata ajali, alikuwa akijitahidi, labda mtoto tu akiugua, unampigia simu mtoto anaumwa, hapo anaweza akatuma hela. Lakini kama matumizi mengine, sabuni, mafuta, nguo, hamna. Hajawahi kutuma. Lakini nilipokuja kupata hii ajali, hajawahi tena kutuma hela yoyote. Hata ukimpigia anakuwa anakudanganya. Kuna kipindi nilimpigia simu nikamwambiaje, kwa kuwa hutaki kuja kutoa hela ya matumizi, njoo sasa umchukue mtoto, make mimi hapa ninaumwa, siwezi hata kutembea. Njoo umchukue mtoto kakae naye. Kaniambia kwani huko kuna nini?
Ananiambia, nikamwambia hivi sasa kama huko hakuna kitu, nikikwambia mtoto anaumwa hautaki kutuma hela ya matumizi. Nikikwambia sabuni imeisha ya mtoto hautaki kutoa hela. Kila ninachokwambia, sasa mimi ninaumwa siwezi kutembea hata kutambaa hamna. Mimi nitafanyaje? Ananiambia kwani bibi yake hayupo? Nikasema sasa mama, kila kitu ni yeye. Kwenda shambani yeye peke yake. Kufanyeje ni yeye. Inabidi na yeye unamsaidia. Ananiambiaje, subiria sasa jioni nitakutumia hiyo hela. Utakayo jioni hadi miezi zinapita. Mwisho nikaona tu niache kufanyeje, kwa namtafuta.
Kauli yenye hisia inayotoka kwa Anastasia ni siku moja atibiwe, anyanyuke, lakini anatibiwaje bila fedha? Analia na viongozi, wananchi na yeyote yule amsaidie kwa chochote, maana sio ugonjwa tu, hata mazingira anayolala Anastasia ni huzuni sana.
Ninachoomba kwa wananchi, watu wanaonisikiliza, jamii yote inayonizunguka, naomba msaada kwao waweze kunisaidia. Nahitaji matibabu ili na mimi niweze kupona, niweze kutembea. Yaani pa kulala ndio hivi mnavyoona, sakafu hakuna. Mvua ikinyesha hapo upepo unakuwa unakuja, yaani hata hapo ukitoa godoro kwa chini pameloana. Alafu humu ukutani kunguni wamo wengi, usiku hamna kusinzia. Naliwa ndio maana na maupele yanakuja.
Kwa hiyo ungeomba nini pengine kwa hapa sasa labda
Ningeomba wanisaidie tu angalau hata kupiga sakafu humu ndani na kitanda cha kulalia.
Kitabu Malalikwa ni baba wa familia hii ambaye anasema Anastasia ni mtoto wa kaka yake. Ama kweli damu ni nzito kuliko maji, akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Anasema walipambana hadi kuuza shamba, lakini bado hawawezi kukamilisha matibabu.
Wakati anampata ajali hii, ukweli kabisa tulimwangalia tukaona kwamba huyu ameumia vya kutosha. Kwa hiyo ikabidi tufanye utaratibu wa kuchanga changa tu hela kwanza, tukamuita mganga wa kienyeji, kaza kamzalibisha zalibisha, ikashindikana. Kulikuwa na kashamba ka pembeni pembeni kadogo tu, tukakauza, tukampeleka, ndio tukamfikisha pale hospitali Geita. Tu hela tu tukawa tumeisha, tukamrudisha hapa nyumbani. Kwa vile hela nayo ni ngumu, tukashindwa na jinsi ya kufanya tena, tukawa tumeangalia hivi hivi.
Wanateseka kuishi na mtu ambaye hawezi hata kunyanyuka, lakini ni ndugu yao, naye anakazia kauli ya mtoto wake ya kuomba kusaidiwa.
Mateso tunayapata kwa sababu kuona kuishi na mtu ambaye hatembei, anakaa pale pale tu amelala.
ambacho unasema
Mimi viongozi wa serikali wote kwa ujumla na wananchi nawaomba iwapo watapata taarifa kama hizi waweze kumsaidia mgonjwa.
na wananchi.
Uchungu wa mwana siku zote anayeujua ni mama.
Naitwa Felista Mikaeli Bugona.
Akina mama ndio wenye uchungu wakati wa kuzaa na wahudumu wakati mtoto akiugua.
Mimi ndiyo mama yake.
Felista Mikael, mama wa Anastasia, anasema nini kinamsibu wakati wa kumhudumia mwanaye.
Naitwa Felista Mikaeli Bugona. Mimi ndiyo mama yake. Kumhudumia napata chango ya kufua na kumulisha. Sababu changamoto ni chakula pamoja na hela ya kumhudumia kumpeleka hospitalini.
Balozi wa eneo hili anasema amechukua jukumu la kuchangishana mtaani hapa ili kupata mirija ya kila wakati ambayo Ana anatumia kutoa haja ndogo.
Kwa majina naitwa Deus Chuma, mkazi wa Nyara, kitongoji cha Mabamba. Mimi nikiwa ni balozi wa mtaa. Kwa kweli kuhusu huyu mtoto ambaye alipata ajali kwa kuanguka kwenye mwembe,
Msaada huyu.
Msaada wa hapo tunaotoa labda ni ile mchango wa kila mpira kila wiki 15,000 tunachangishana, lakini inafika sehemu watu wengine wanakosa pesa, inabidi tena wajichange wao kwa wao. Kwa hiyo tunataka huduma kumsaidia huyo mgonjwa apate huduma naye katika changamoto hiyo.
Unaomba nini wananchi?
Kaka wa Anastasia anasema kwa miaka miwili sasa msaada mkubwa anaoupata mdogo wake Anastasia ni kubadilishiwa mipira ya haja ndogo, ambapo imefikia mahala familia imeshindwa. Wanaomba msaada wasaidiwe ili afya ya mpendwa wao iweze kuwa ya kawaida.
Msaada zaidi anaoupata mpaka leo,
Hakuna.
msaada anaupata, mfano toka tumetoka Geita, leo ni mwaka wa pili sasa. Mwaka wa pili kila wiki mpira unabadilishwa. Kila wiki. Dada, mpira ukigoma hata kama ni saa 8 za usiku, mtasikia kilio, analia kweli, mkojo umebana. Niwashukuru serikali ya mtaa, mwenyekiti na wenzake, diwani, wamehangaika mwaka wa pili leo, kila mpira wiki nzima, kila wiki wanaweka mpira. Kweli imefika sehemu ndugu tukakoswa pa kushika, watu mbalimbali wanasaidia mipira na nini, dokta wanakuja, pengine wanatusaidia wanaweka bure, pengine anaomba ya mafuta, hivyo hivyo mpaka leo mwaka wa pili sasa.
Mazingira anayo
Msaada kwa yeyote atakayeguswa. Haya matatizo sio ya kwetu tu, ni kwa wanadamu wote. Kwa hiyo naomba tusaidizane jamani, kama mnatusikia kwa hii sauti, tunaomba msaada kwenu.
kwa nyinyi peke yenu hamuwezi, hali imekuwa ngumu.
Kwa sisi peke yetu kwa kweli tumejichanga changa, tumeshindwa, tumeishiamo, gharama inakuwa kubwa, hususan haya matibabu ya kila siku, haya kila wiki mpira, kila wiki 15,000, kila wiki 15,000. Kweli ni changamoto kwetu sisi.
Oh, Mungu wangu, da, inasikitisha sana, lakini ndiyo hali halisi na haya ndiyo maisha ambayo anaishi dada Anastasia Jacobo. Haujafa hujaumbika. Familia hii inapiga magoti na kuomba msaada ili ndugu yao asaidiwe. Mimi ni Juma Zakaria, lakini nyuma ya kamera ni Amon Bebe.